Yasiishe kule maji.
Yasiishe, yani yawepo maji.
Yasimalizike. Sawa sawa.
Kwa sababu haya maji vile vile katika miaka ya nyuma kuna hata pale kambini kuna mabomba yalikuwa yamesambazwa, kuna matenki ya maji ambayo walikuwa wamesambaza huduma ya maji pale kambini. Kwa hiyo hata wakati wa kumwagilia unapokuwa tumemaliza ile huduma za kijamii, kuna ni sawa tu kuonyesha pale pale tupo kule pampu, kuna pampu ndogo ambayo inapeleka maji majumbani.
Kwa ajili ya huduma za kijamii.
Sasa hii bahati mbaya mabomba yali nani.
Hamna shida.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ameachwa akiba vile vile kwa ajili ya jamii kuweza kutumia maji.
Sawa sawa.
Zamani kuna
Lakini pia mwenyekiti, ungesema kitaalamu hii hapa, lakini kuzuia mpaka juu ina maana kwamba uimara wa hapo unakuwa haupo.
Kwa hiyo.
Lakini pia kwa hiyo sasa kama uimara utakuwa upo, maji yatakuwa yanaondoka yote. Kwa hiyo unaona wamezuia chini, lakini mto bado uko una nafasi juu. Kwa hiyo sisi tunalinda tu kina ambacho tunakihitaji sisi kule kwetu, lakini muda huo tunayapa maji nafasi yanapokuwa yaweze kupita.
Sawa sawa.
Ndio maana ukiangalia kina hapo kizidi, maji yanakuwa yanatoka taratibu, ambapo tungezuia lote, na maana maji yangeondoka yote.
Angusha.
Kwa sababu yani bado huu ni mto na ni njia.
Aha.
Kwa hiyo ukisema uzuie maji yatanania. Kwa hapo tumechukua kina ambacho sisi tunahitaji tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maji yakifika hapa yakizidi yanakuwa yanaondoka yenyewe taratibu.
Nakuelewa.
zamani nisahau kuonyesha.
Jamani, pengine kwenye utambulisho kwa tulisahau, alichelewa kidogo.
Ngoja kwanza aongee tumsikie naye anaongea. Mafuriko ya sasa mashamba. Limezunguka, yani ni tuta ambalo limezunguka hili shamba. Yaani tofauti na tuta hapo hata mashamba ingekuwa hayapo.
Maharibiko, kuna utaratibu gani wa kufanya vile?
Ndio maana nimesema 65. Katika kiasi ya Simba ndio walikuwa wana nini, sisi wengine hata kuzaliwa tulikuwa bado. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu tuliokuwa nao, mfano ile pampu pale tulipotoka, ile pampu ile ilitoka miaka 65. Ilikuwa imeshafika sasa hivi imechoka. Tunaweza baada ya nusu saa tu imeharibika, mashafti zile zinadumbukia chini, ili kuja kutoa tena mpaka mtafute watu mkazibe ule mto kule mnyatoe maji.
Kazini.
Kwa hiyo tukakaa na wanachama tukakubaliana. Lengo letu tulikuwa tununue pampu mpya. Lakini tukapata wataalamu wakatuambia hizi pampu za kisasa tukinunua ni nzuri, zinamwaga maji mengi, lakini matunzo yake, maharibiko yake ni inaweza ikaribika, baada ya kutengeneza inabidi utoe mkanunue nyingine.
Maharibiko ni ya rahisi.
Kwa hiyo tukaamua tukarabati ile pampu. Kwa hiyo pampu ilipo imekarabatiwa kwa 80%. Tumetumia milioni 50 kama na laki kama 51, 52 kukarabati ile pampu. Kwa hiyo hata